Siku ya leo tunataka tuangalie madhara ya unywaji wa kahawa kupita kiasi, tunaita effect harmful of coffee. Madhara yanaweza kutokea pale ambapo mtu atazidisha unywaji wa kahawa kupita kiasi. Kinywaji hiki wengi wanakiita ni kinywaji cha wastaarabu au watu walio kwamba kinywaji hiki kimekuwa kikitumika sana na watu wazito sana na watu wakubwa sana, watu wenye hela.
Hii ni
Wakikaa sehemu unakuta wazee wanapiga story, basi wanaagiza kinywaji hiki wanatumia kwa namna moja ama nyingine. Na kuna utafiti imefanyika, research nyingi sana zimefanyika duniani kutokana na kinywaji hiki, na kuna makundi mawili yametokea. Wengi wanapendelea au wanasupport kinywaji hiki kwamba ni kizuri kwa afya ya binadamu, na wanasema kwamba unywaji wa vikombe viwili hadi vitatu wa kahawa kwa siku inaweza kuwa ni faida kubwa, lakini wengine wanakataa kwamba inaweza kuwa ni hatari.
hebu sasa
Sasa leo tuangalie hasara ambazo zinaweza zikasababishwa na kinywaji hiki endapo mtu atazidisha kiwango, atakunywa kupita kiasi. Tatizo la kwanza ambalo linaweza kusababishwa na unywaji wa kahawa kupita kiasi ni pamoja na kuzuia mzunguko wa damu kwenye mishipa ya moyo vizuri. Unaona, tunaita myocardial infarction, inaweza katokea kwa namna moja ama nyingine. Yes, hii ni kutokana na sumu aina ya caffeine ambayo inapatikana kwenye kahawa kwa matatizo ya heart attacks, inaweza kapelekea matatizo ya heart failure, moyo kufeli, lakini moyo pia mshtuko wa moyo kwa namna moja ama nyingine.
kiasi kikubwa
Pamoja na hii ni kutokana na meta analysis iliyofanyika huko katika chuo cha Harvard USA, waligundua kwamba hayo matatizo yanaweza yakachukua nafasi endapo mtu atazidisha matumizi ya kahawa.
Lakini tatizo
Tatizo la pili ambalo huweza kusababishwa na matumizi ya kahawa kupita kiasi ni pamoja na kitu tunaita osteoporosis, yani msugwano katika mifupa au kuharibika kwa mifupa kwa namna moja ama nyingine, kwa kukavu zile tendons, hizo ligaments na kadhalika. Hii ni kutokana kwamba kofi inakuwa ni mwizi wa madini chokaa katika mwili wa binadamu kama vile sukari inavyofanya. Sukari pia ni mwizi mzuri sana wa madini chokaa au calcium katika mwili.
unapotumia
Tumia kahawa kupita kiasi, basi inaweza kapelekea kupungua kwa kiasi kikubwa au kutofyonzwa kwa madini chokaa katika mwili wa binadamu, na hatimaye ukapata matatizo katika mfumo mzima wa mifupa. Kwa hiyo si vyema tukazidisha. Wengi wametuuliza kuhusiana na hili kwamba je, kahawa inaweza kuwa ni tatizo katika mwili wa binadamu? Na sisi tunawajibu kwamba ndiyo, inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu inaweza karibu hata mapafu. Lakini tatizo la tatu ambalo linaweza kusababishwa na matumizi ya kahawa kupita kiasi ni pamoja na kuongeza kiwango kikubwa cha lehemu, yani cholesterol katika mwili wa binadamu. Hii ni kutokana na utafiti uliofanyika huko South Carolina nchini Marekani. Waligundua kwamba mtu anayetumia sana kahawa kupita kiasi anaweza kazidisha. Lakini matatizo mengine ambayo huweza kusababishwa na matumizi ya kahawa ni pamoja na mabadiliko katika mfumo wa utendaji au wa ubongo au wa akili kwa ujumla.
lakini kiwango cha lehemu
Kwa mtu ambaye anazidisha sana matumizi au unywaji wa kahawa katika mwili wake, anaweza kavuruga system ya ubongo. Yes, kumbukumbu, memory index inaweza ikapungua kwa namna moja.
ingawa
Utafiti unaonyesha kwamba endapo utatumia kwa kiasi kidogo ambacho kinaruhusiwa, basi unaweza ikarahisisha mzunguko wa damu kwenye ubongo vizuri, lakini pale utakapozidisha unywaji wa kahawa inaweza ikavuruga, ikawa ni hasi, ikawa ni utafiti uliofanyika katika kitengo cha physiology huko college ya Nene UK au United Kingdom Uingereza, waligundua kwamba mtu anayetumia sana kahawa kupita kiasi anaweza kapelekea matatizo kwenye mishipa ya fahamu na ikawa ni tatizo kwa namna moja ama nyingine.
hii ni kutokana na kinyume. Tatizo lingine
Kwa hivyo ambalo huweza kusababishwa na matumizi ya kahawa au unywaji wa kahawa kupita kiasi ni pamoja matatizo ya tindikali katika tumbo, yani tunaita acidic stomach. Yes, acid inaweza kaongezeka, ile acid juice inaweza kazalishwa kutokana na unywaji wa kahawa kupita kiasi. Hii inaweza kuwa ni hatari kwa namna moja ama nyingine katika afya zetu, kwa sababu unapozidisha kiwango kile inaweza kapelekea matatizo ya kiungulia, heartburn, lakini inaweza kapelekea matatizo ya tunaita acidic reflux katika mwili wa binadamu, lakini pia inaweza kapelekea vidonda vya tumbo au gastric ulcers endapo ili kutokana na kucontain sumu aina ya caffeine kwa kiasi kikubwa kwenye kahawa. Lakini tatizo lingine ambalo huweza kusababishwa na matumizi ya kahawa kupita kiasi ni pamoja na saratani katika kibofu cha mkojo. Hii ni kutokana na unywaji wa kahawa kupita kiasi. Utafiti unaonyesha kwamba mtu anayezidisha au anayetumia sana kahawa kupita kiasi anaweza kapata hilo tatizo kwa namna moja ama nyingine, na akapata matatizo kwenye mfumo wake wa mkojo.
lakini pia ujumla
Pia kuna breast cancer, hilo ni tatizo lingine pia, au saratani kwenye matiti, ingawa wataalamu hawajaonyesha au utafiti Inaonyesha moja kwa moja kwamba inaweza kasababisha saratani ya matiti, lakini wanasema endapo mnywaji atakuwa ameuzoea kinywaji hiki na baadaye akaacha, basi inaweza kapelekea matatizo kwenye mamaria glands ambazo zinapatikana, hizo knobs ambazo zinapatikana kwenye matiti ya mwanamke na kuweza kuharibu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo si vizuri tukazidisha sana matumizi ya kahawa, tutumie kiustaarabu au tutumie kidogo, tusizidishe sana, inaweza kuwa ni hatari. Lakini tatizo lingine ambalo linaweza kusababishwa na matumizi ya kahawa au coffee kupita kiasi ni pamoja na matatizo ya arterial hypertension, yani matatizo ya pressure kusumbua kwa namna moja ama nyingine. Utafiti unaonyesha kwamba kama mtu amezoea kutumia sana au kunywa kahawa mara kwa mara, endapo siku ataacha, basi inaweza kupelekea pressure yake kushuka zaidi na hatimaye ikapelekea matatizo mengine katika mwili wake. Kwa hiyo sio vyema tukatumia sana kahawa. Hizo zilikuwa ni hatari au ilikuwa ni madhara ya unywaji wa kahawa.